Amen. JCM, good morning. Praise the name of God. Simfanye vile tulisema Sunday. Shika mkono wa mtu. Taugire atia Sunday? Mundu agakugeithia akurorete maitho thiini acoke akurutire ĩni. Watu watoleane ushuhuda. Ndio uambie mtu kama umeghairi ama umerudi nyuma hiyo wiki mzima. Amen. Amekutolea ushuhuda, bado amedumisha wiki yake ilikuwa ya baraka. Si basi tuinue sauti zetu tumshangilie Yesu kwa shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Kwa sababu leo tuko na mambo mengi sana, nataka niombee watoto wetu ili waweze kwenda darasa. In the book of Isaiah, maandĩko maroiga nacio ciana iria tũciarĩte itigatwĩkĩra gĩconoko. Ah, sema amen. Ndoiga aciari arĩa mwĩ gũkũ, ciana iria mũciarĩte itikamũtwara gĩconoko-inĩ. Ah, ndoiga atĩrĩrĩ, aciari arĩa mwĩ gũkũ, ciana iria mũciarĩte itikamũtonyia gĩconoko-inĩ. Nikwambie kitu, kairĩtu gothe ke haha gakarĩkia karĩ mũtumia wa gĩtĩo. Kahĩĩ gothe ke haha gakarĩkia ke mũthuri wa gĩtĩo, ateithie mũciĩ wao na ateithie bũrũri. Na ciana ici nĩ ikamũciara na imũtue. Mogwati marĩa makoraga ciana matigũkora ciana ici. Ici nĩ ikũgitĩrwo na gũtirĩ mwana ũgũkua athikwo nĩ aciari ake. Ciana iria ciĩ haha nĩcio igathika aciari ao makũrĩte na makaiganĩrĩria matukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Watoto semeni, I name it, I claim it, and I take it. Amen. Shikaneni mikono watoto ili tuombee. Alafu wazazi, tunapoombea watoto muelekeze mikono yenu hapa, tuachilie baraka ya uzazi ninapoachilia baraka ya kiroho. Amen. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tazama mbele yetu na mbele ya hekalu zako Bwana, ni watoto ambao umetupatia kwa wakati huu. Na Mungu wetu, kwa matumaini makubwa ni kwamba tutainua kizazi ambacho kitakupenda, kizazi ambacho kitakuheshimu, kizazi ambacho kitafanya ujulikane kwamba wewe ni Mungu usiyebadilika. Watoto hawa wetu, kuanzia wale wachanga hata wale wakubwa, watoto wetu pia walio katika makanisa yetu ya mitandao, televisheni yetu, wanaotazama kwa imani moja na sisi, tunawaleta mikononi mwako, maana Daudi alisema ya kwamba katika mikono yako kuna neema, ya kwamba katika mikono yako kuna rehema. Tukitangaza ya kwamba watoto hawa wetu watakuwa watoto wa baraka, watoto wa kuheshimisha jamii, watoto wa kuheshimisha nchi na kuheshimisha wazazi wao. Na kama vile Isaya alisema ya kwamba uzao wa tumbo zetu hautatutia katika aibu. Tunatangaza ya kwamba watoto hawa hawatatia wazazi wao katika aibu. Watoto hawa watakuwa watu wa kupendeza, watu wa dhamana. Maandiko yalituambia asubuhi ya kwamba utatufanya vichwa lakini sio mikia. Tunatangaza kwa neema ya kwamba watoto wetu watafanyika vichwa lakini sio mikia. Watakuwa pale juu lakini sio kule chini. Na tunatangazia ufalme wa giza ya kwamba hauna nguvu juu ya watoto wetu. Tabia zinazoendelea duniani za kubadilisha hatima za watoto wetu hazitafanyikia hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba vijana wetu walio hapa hawatatuletea aibu, hawataingiwa na roho wa uzinifu wa gayism Katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawatapakwa uchafu katika jina la Yesu. Watamalizia wakiwa wazee wenye heshima. Wasichana walio hapa, hakuna roho ya lesbianism itawainukia. Wakiwa nyumbani, wakiwa shuleni, wataheshimu jinsia walivyoumbwa na Mungu. Watamalizia wakiwa wamama wa baraka katika kanisa, nchi na hata katika jamii. Watoto wetu hawatakuwa mikora na hawatakuwa wezi. Hawatavuta bangi, hawatajidunga madawa. Tunatangaza ya kwamba hewa yao ya destiny yao itaoshwa na upako wa Roho Mtakatifu. Wanakoelekea tunakutakasa. Maandiko yanasema ya kwamba onyesha mtoto njia impasayo na hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Watoto hawa wetu hawataacha njia ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna macho ya giza yanayotazama destiny fallout ya watoto hawa, yatakuwa kipofu katika jina la Yesu. Kama kuna mikono inayojitayarisha kuharibu destiny ya hawa watoto, itavunjika mapema. Tunatangaza ya kwamba hawa watoto wetu wamelindwa wanapoenda madarasani sasa, ili kufunzwa Biblia na maadili ya kijamii, wataelewa, watashika na kuweka katika kichwa na hata mioyo yao. Nao walimu wao tunaitisha neema na upako wa Roho Mtakatifu ili wawaelekeze kwa njia inayofaa. Tunawaombea maombi haya kwa imani, in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Watoto sema, the blood of Jesus over my mind, over my heart and my soul, in Jesus name. Sasa tuende darasa na hakuna kuguza nini? Hakuna kuguza gari ya mtu, sawa sawa? Na hakuna kutoka nje ya nini? Nje ya gate mpaka mzazi afanye nini? Akuje akuchukue, sawa sawa? Hebu nieleze kwa